Akatengeneza kigombe pale, mafahamu, kwa namna alikuwa ni hodari naye, mafahamu, kwa namna alikuwa ni hodari cha moto, kalainisha, katengeneza kama kigombe. Kisha kumbe alikuwa ana mchanga, akaubeba mchanga ule, ni kato au ni athari miguu ya ule Jibrili. Pahala akikanyaga Jibrili pana uhai pale pahala ule, akachukua ule mchanga akautia kwenye kile kigombe, kikawa ile kigombe kile, huyu ndio Mola wetu sasa. Fanasia Musa amesahau kabisa, mbona tena nani, akawa analia, arudi karudi, jamani, sio vizuri hivi, mafahamu unafanya watu hawakumsikia Musa Samiri, fahamu, kwa muda siku 40, mafahamu, wakakiabudu kigombe. Hii ni mukhtasari, tunazungumza kwa njia ya mukhtasari, sio yenye urefu, kwa njia ya mukhtasari, mafahamu. Tumefahamiana vizuri. Falima yu'adhibukum, basi kwa nini Mwenyezi Mungu aliwadhilisha nyinyi wazee wenu huko? Mafahamu, kwa nyinyi ahibao wa abnao, aliwadhilisha vipi? Aliporudi Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, akayakuta mambo kama hiyo, na huko amepewa na alwahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alwahi bao zilizoandikwa, mafahamu, na neno ya Allah. Pale pale akawa mkali, kazitupa zile alwahi, hakufahamu, akamshika ndugu yake Harun, mafahamu, kasuka suka kabisa, huyo mkali sio, kasuka suka, akamwambia ya akhi la ta'khudh bi lihiyati, wala birasi, ndugu yangu usishike ndevu kusuka suka na kichwa changu, mimi niliogopa sie nikafarakanisha Bani Israila, lakini yeye kwambia kwa taratibu, kwa nia nzuri, kwa nini, mafahamu. Kwa hivyo akamgeukia Musa Samiri sasa, mafahamu, kwa nini umefanya hivyo? Ndio akaelezea, mafahamu, akamwambia toka dhambi sasa, hakuna cha kudana tena kugusa, akugusa utapata maradhi, sio? Na wewe ukigusa mtu utapata maradhi, akigusa utapata maradhi. Dhambi sasa, leo fata pamoja na ondoka. Sasa ikawa toba yao wale wanaoabudu masanamu, ile kigombe, toba yao ni wale wako kwamba hawakuabudu kigombe, maana wote, lakini aktharuhum waliabudu ile kigombe, wakawa toba yao ni kuuawa. Tulu anfusakum. Sisi alhamdulillah hatukupata mambo haya makubwa. Toba yao, soma katika Qur'an, sio? Toba yao ni wale ambao kwamba wao hawakuabudu kile kigombe, kuwaua ndio toba yao, hakuna nyingine. Mafahamu? Na ilikuwa mambo yao ni mazito mazito sana, mafahamu. Hata najisi ikiingia katika nguo ikafe ile nguo, Allahu akbar. Najisi ikikuingilia wewe kwenye mwili ukate mwili. Sisi alhamdulillah, ummatu rahma, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falima yu'adhibukum, fahamu, ima ni huko motoni, mafahamu, kwa nini atawadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil mudhari huko, wa ima falima adhabakum, fahamu, kwa walivyo huko nyuma, mkaabudu kigombe, mkapata hiyo, mkaona mfahamu, mkafanya ile yoma safi siku ya Jumamosi, mafahamu, kwa Jumamosi waliziwilia wao saidu bahari fi yaumi as-sabti, mafahamu, kuvua samaki siku ya Jumamosi. Hii ni katika miongoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, wakavua wakahalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawabadilisha qiradatan khasiin, wakawa ni qiradatan wanyani, wakawa nyani Subhanahu wa Ta'ala, wafahamu wazi. Falima adhabakum, waweza kufasiri fil madhi na mudhari, wafahamu, falima adhabakum ikawa ni mudhari ala maana al-madhi, mfahamu. Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana, wa qala fi al-madhi, grama madhi kitu kilichopita.
Kama ametumia kilima cha kabla imepita, kilima hiki maana yake ni mbele. Kwa sababu ya nini? Litahqiqi alwuqui kaannahu waqa. Litahqiqi alwuqui kaannahu waqa. Tumefahamiana vizuri eh? Kuna kitu fi'il madhi ukafasiri mudhari, kuna kitu mudhari ukafasiri fi'il madhi. Kaida lughawiyya hizi ni kaida za kilugha zinafasirika. Tumefahamu vizuri eh? Bal antum, mfahamu, sio kudai nahnu abnaullahi, mfahamu, bal antum basharu, ninyi wanadamu tu, ni wanadamu na nyinyi, mfahamu, mimman khalaqa, mfahamu, kutoka na wale aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio wazi, hakuna ukubwa utukufu kwamba nyinyi ahibaullah wa abnaullah, kupendwa hakuna. Mungu ampendi mtu kwamba ni mtu. Swali tu, Mungu hampendi mtu kwamba yeye ni mtu. Mungu humpenda mtu kwa kile alionacho, aliopakanana nacho. Mungu humpenda. Nakupa imani ukamwamini Allah, ukamfuata Allah, ukenda kwa matakwa ya Allah, wa anta ahiba Allah, wewe ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sikudai tazumuna tu mafahamu wadhi, na huku mmekwenda kinyume na Mungu, nyinyi Yahudi, nyinyi Manaswara, kisha mkasema ni abnaullah wa ahibauhu, mapenzi wa Mungu ni wale wenye kufuata amri. Hatutizami kabila, mafahamu, wala mapote wala makundi, mafahamu, wala weupe wala weusi wala Mwarabu wala Mwafrika, mafahamu. Wadhi, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika tukufu wenu ni ule amchao Mwenyezi Mungu, alikwenda katika mipango ya Mwenyezi Mungu na mapekesho ya Mwenyezi Mungu na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wadhi, mafahamu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii mali yenu, huyu ni tajiri, mafahamu wadhi wa amali. Inna Allaha yanzuru ila suwarikum, sura zenu, mafahamu, huyu ni mweupe, huyu ni mwekundu, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mwafrika, huyu ni Mwahindi. Ili qabaila shuuban wa qabaila litaarafu, mafahamu, ni kujuana tu habibi, mafahamu, zile makabila na makundi na mapote ni kujuana tu, hakuna lingine, hakuna ziada. Mafahamu, ziada iliyoko inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafahamu, wallahi usibambe na mimi ni kadhaa, asibambe hii. Laysa alfata man yadai sarifa, inna alfata man yaqul ana. Mafahamu, mtu wa kweli, fahamu, laysa alfata, hakuwa mtu wa kweli man yadai, mwenye kuidai sarifati watu waliopita, wazee wake, babu zake, ukajifakiri na wao, hakuna ajifakiri na wewe. Inna alfata laysa alfata man yadai sarifati, inna alfata man yaqul ana. Mafahamu, fata mwenyewe angalia ni mimi, yakul ana, mafahamu, ndio mwenyewe, lakini sio babangu, alikuwa hivi babu yangu. Wallahi kuna kabila. Hata Mtume Muhammad alimwambia Sayyidatuna Fatima, mafahamu, usinijie mimi istighfar lolote, nijia na amali zako nitakufanyishia. Usinijie tu kwamba ni Fatima binti Rasulillah sallallahu ala Muhammad. Usije kwamba ni Fatima binti Rasulillah ukajifakhiri kwa babako, kwa babu yako. Jifakhiri ufanye kisha useme babu yako. Jaribu ufanye kisha babu yako. Wafahamu, jaribu lakini mafahamu wazi alladhina yu'minuna wa wattaba'atuhum dhurriyyatuhum imma alhaqnahum alhaqna bihim walladhina amanu wattaba'at dhurriyyatuhum biimani alhaqnahum bihim, alhaqna bihim, wale ambao kwamba waliamini kisha wakafuata wale wa vijana zao dhuria zao nyuma, kama wakajaribu kuwa kama wazee.
Wafahamu yeye alifanya kazi mpaka kama mwanachuoni, na yeye fanya kazi mpaka yeye uwe kama yeye mwanachuoni. Jaribu uwe kama yeye. Alhaqna bihi, tutawakutisha nao. Tumefahamiana vizuri. Wa yu'adhibu yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu anasamehe amtakaye. Mafahamu wadhihin. Wa yu'adhibu man yasha, na Mwenyezi Mungu anasamehe na ana muadhibu amtakaye. Hii ni katika mashia lillah, katika mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fanya wafahamu wazi na umwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jilinde sana, wafahamu, usipate adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na nyinyi kama hivyo ni kama binadamu, pamoja nani? Alyahudu wa Nasara, yaturejea nani? Sisi vile vile tusijidai nahnu muslimuna, tumefahamiana tukatosheka nahnu muslimina, mafahamu nahnu muslimuna, mafahamu tuko katika kundi la Mtume Muhammad, nahnu sisi mabora washinda umma wote, mafahamu. Na ni kweli ummati Muhammad unashinda umma wote ulipita kutoka Nabii Allah Adam mpaka umefika mpaka kwa Mtume Muhammad, walipita wote wale wote wako chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitamani wengine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akimtuma mtume alikuwa kwanza akichukua ahadi, iqrar, au sio? Ila alitokea mtume wangu Muhammad utamwamini sallallahu alaihi. Hata Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipoziona fadhila za ummati Muhammad, utukufu wa ummati Muhammad, ubora wa ummati Muhammad, Nabii Allah Musa alitamani awe katika wafuasi wa ummati Muhammad, pamoja na ule utume wake au wache utume awe katika atba ummati Muhammad, ni katika miongoni mwa ummati Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Khudh ma ataituka wazi wa kun min ash-shakirin. Wafahamu hii ndio aya yetu, ndio aya kuhifadhi. Taka hifadhi sasa, tuende kwenye musabaka ya Qur'an tuhifadhi, mafahamu, tuingie katika musabaka ya Qur'an, hifadhi hatuna, mafahamu. Mfahamu, inni safaituka ala nasi birisalati fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Mafahamu, chukua utakuwa wewe ni mtume, kubali hilo, washukuru hilo. Fakhudh ma ataituka, chukua haya niliyokupa, na ni utume niliyokupa hapo hapo hapo, wa kun min ash-shakirin, kuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, na sisi tuwe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ardh. Tayari 11 swali tu.
Allahumma salli ala.
Haya, tumwambie saa 11 imefika,
Walillahi mulku samawati.
tumalize.
Naam.
Walillahi mulku samawati wal ardh, ni ya Mwenyezi Mungu. Hata aya haibaki nusu saa nzima. Walillahi mulku samawati wal ardh, ndio Mwenyezi Mungu ufalume wa ardhi na mbingu, wa ma bainahuma, na zile zote ziko katika tasarufati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko aya mbinguni bainahuma malaika na wengineo, na zilizoko ndani ya ardhi na zilizoko baina ya ardhi, mafahamu kwa zote zilizoko katika anga zote hizi ni falme za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Au mbili. Almuhimu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika kuyasikia mema na kuyafuata inshallah taala.
Inshallah vile vile